Vipi?
Shwari.
Pole kwanza kwa mchezo.
Nishapoa.
Bwana, mchezo umemalizika dhidi ya Young Africans na mmeweza kupoteza kwa mabao 2-0. Shida ilikuwa wapi mpaka mmeweza kupoteza katika mchezo huu?
Mpira mchezo wa makosa. Mnapofanya makosa, wenzenu wakitumia nafasi, wanapata matokeo. Game ya leo sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Na nadhani kama ingekuwa ni bahati yetu au Mungu ametupangia kushinda, nadhani mechi ilikuwa inaisha 5-2 au 5-3. Tumetengeneza nafasi 5 zote tumepoteza. Kwa hiyo ndo game. Yeah, ndo game. Game ilikuwa nzuri na ilikuwa ngumu kwa upande zote mbili. Game haikuwa rahisi kwa upande mmoja, ilikuwa ngumu kwa pande zote mbili, lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri sana. Yaani kama umefuatilia mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri. Ndio. Yeah.
Watu wanataka wafahamu siri ya kiwango chako, maanake kuna muda mashuti yalikuwa yanapigwa Juma, maanake unachukua labda unaiachia kidogo, watu walikuwa wanaona kama kwa namna ambavyo wachezaji wao walivyokuwa wadogo na mashuti yao labda angeweza kukusumbua.
Mimi nadhani wengi mnaangalia Kaseja miaka aliocheza. Yaani wengi hamwangalii Kaseja aliingia kwenye kucheza alikuwaje. Kwa hiyo mimi nadhani swala la kupiga mashuti, kuokoa, Kaseja kuokoa sio leo. Miaka yote amekuwa anaokoa na kazi yangu mimi ni kuokoa na bado nipo sana kwenye kucheza. Kwa sababu siwezi kuacha mpira kwa sababu sina kazi nyingine ya kufanya. Kwa nini niache mpira?
Kwa hiyo wajipange wale wanatamani kuona labda unastaafu.
Mimi nadhani no, bado niko sana nacheza sana kwa sababu sidhani kama nina urithi wa kuachia watoto wangu.
Hamna kama miaka mingapi au misimu mingapi?
Na hii ndo kazi. Bado tunacheza sana. Bado nacheza, bado nipo sana, bado nacheza sana kwa sababu kama uwezo bado nao au uwezo sina.
Unao. Ndio, tuzungumzie goli la kwanza la Fiston Mayele. Wapo watu walikuwa wanabishana kwamba labda ni uzembe ulifanyika pale. Wewe ulikuwa karibu, umeona
Hakuna uzembe kwenye mpira. Makosa ni moja ya mchezo. Mkifanya kosa, watu wakitumia nafasi hiyo ya kosa mliofanya, wanawaadhibu. Na siku zote nasema kosa limefanya timu, hakufanya mchezaji. Tumefanya kosa kama timu, tuna nafasi ya kwenda kwenye viwanja vya mazoezi kurekebisha mapungufu. Na hata wao wamefanya makosa, tumetengeneza nafasi nyingi, ni kwa sababu tu watakuwa utulivu. Lakini leo tumekosa, mechi za nyuma tulikuwa tunafunga. Na hao hao waliokosa leo walikuwa wanafunga. Mimi naamini kwenye mechi zijazo hao waliokosa leo watafanyaje? Watafunga. Ndio football iko hivyo.
comment yako kwa kipa wa Yanga kwa namna ambavyo amecheza, umemtazama.
Kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Yeye ni nafasi yake Yanga sasa hivi anacheza. Na huko nyuma walishapita wengi na hata mimi nilishawahi kupita Yanga na nikacheza. Kwa hiyo kila mtu atacheza kwa nafasi yake na kila mtu atakuwa bora kwa wakati wake. Yeah. Kwa hiyo yote kwa yote naweza nikasema ni goalkeeper mzuri, experience na kikweli anawasaidia.
Kwa mwenendo wa Young Africans unavyotazama, unadhani wanaweza kutoa uchampioni? Kuna yoyote ambaye anaweza kumzuia? Maana watu walitarajia labda KMC ingeweza kuanza kuwazuia, maana kuna mechi tatu walipewa.
Mimi nasema kila mtu ana malengo yake. Inawezekana wao malengo yao ni ubingwa. Hata sisi tunapoanza ligi kuna malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kila mtu ataangalia malengo yake pale ligi ambayo itaisha. Je, umetimiza malengo yako au kutimiza malengo yako? Swala la ubingwa mimi nadhani bado ligi inaendelea. Yeyote anaweza akawa bingwa.
Kopa.
Haipotei.